Wangu Yesu nipiganie Baba, oh, unijaze, unijaze, unijaze Yesu, unijaze, unijaze Mungu wangu, unijaze Mungu wangu Yesu we. Oh, unijaze, unijaze Mungu, unijaze Baba, Baba Yesu. Mwamba ni Yesu, mwamba, haleluya, mwamba ni Yesu. Tuimbe mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba ni Yesu. Ninaimba tena mwamba ni Yesu, akuone na wewe siku ya leo. Haleluya. Oh, mwamba ni Yesu. Utainamisha kichwa yako, ambie Mungu aseme na wewe siku ya leo. Bwana, mimi ni chombo chako kidhaifu. Sema na mkutano siku ya leo. Mie nipotee Bwana, wewe njoo uonekane. Akili yangu ipotee, mawazo yangu ipotee. Bwana, zungumuza na mtu mmoja siku ya leo. Nataka Bwana utembee siku ya leo. Roho wako atende kazi kwa jina la Yesu. Uwepo wako Bwana ufanye kitu kipya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tutakuwa wima kwa kuheshimu neno la Mungu. Kitabu ya Yeremia sura 1. Yeremia sura 1 mstari wa 4 hadi 6. Hapa kwenye tunasoma ni kitabu ya Yeremia, na neno la Mungu liko nasema, Bwana Mungu akamjia Yeremia na kusema, kabla sijakuumba nalikujua, kabla huyatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa, na nitakufanya nabii wa mataifa. Amen, amen. Amen, amen. Sema amen ya vitamine. Sema amen ya vitamine, tuendelee. Amen, amen. Kitu ambao ninajiuliza hapa ni kitu gani? Aseme kabla sijakuumba nalikujua. Kwangu najiuliza, Yeremia alikuwa wapi na yaingia mtumbo ya mama yake, lakini Mungu alimjua. Amen, amen. Kabla tuyaingia mtumbo za mama zetu, Mungu anatujua. Sababu mie Yeremia na wewe Yeremia tuko katika ulimwengu wa kiroho, na Mungu anatujua katika ulimwengu wa kiroho. Na sasa Biblia inasema kabla hujatoka ndani ya tumbo ya mamako nalikutakasa. Sikia nikwambie, kuna neno ambalo Mungu alitia ndani mwako katika ulimwengu wa kiroho, na hilo neno shetani hataliacha, analijua sababu naye ni roho. Amen, amen. Na sasa ile neno, wakati wazazi wanakuwa na hitaji ya mtoto, Mungu anaangalia wapi kwenye nitatia lile neno, na njoo ule mtu anakia kuingia mwenye mtumbo ya mtu fulani ama ya mama fulani, na ule mtu anazaliwa. Yawezekana kuna neno Mungu alisemaka maisha yako kabla hujazaliwa, kabla hujaumba katika ulimwengu wa kiroho, uko na neno. Ambiwa pembeni yako kuna neno Mungu ametia ndani mwako. Nataka unifuate. Ulimwengu wa kiroho. Na sasa Biblia inasema kabla hujatoka ndani ya tumbo ya mamako nalikutakasa. Sikia nikwambie, kuna neno ambalo Mungu alitia ndani mwako katika ulimwengu wa kiroho, na hilo neno shetani hataliacha, analijua sababu naye ni roho. Amen, amen. Na sasa ile neno, Wakati wazazi wanakuwa na hitaji ya mtoto, Mungu anaangalia wapi kwenye nitatia lile neno, na njoo ule mtu anakia kuingia mwenye mtumbo ya mtu fulani ama ya mama fulani, na ule mtu anazaliwa. Yawezekana kuna neno Mungu alisemaka maisha yako kabla hujazaliwa, kabla hujaumba katika ulimwengu wa kiroho, uko na neno. Ambiwa pembeni yako kuna neno Mungu ametia ndani mwako. Nataka unifuate. Neno la Mungu linasema, Yeremia akasikia Mungu anasema, kabla sijakuumba nilikujua, na kabla huyatoka mtumbo ya mama yako nalikujua, na nitakufanya nabii ya mataifa. Ile ndio neno kubwa ambao Mungu alitia katika kusudi ya kuwa ya Yeremia katika dunia. Na wewe gisi ulivyo pale kwenye huko, kuna neno Mungu alitia ndani mwako. Yawezekana wewe ni daktari, yawezekana wewe ni mtumishi mkubwa, yawezekana wewe ni kiongozi, yawezekana wewe ni mfanyabiashara, sababu neno lile Mungu ameliweka na limeanza tangu ulimwengu wa kiroho. Na wakati unavaa mwili tayari sasa na Mungu anatakasa huyo Yeremia. Amen, amen. Kwa maana utakuta vita ambavyo uko unavipitia ni sababu una neno ndani mwako ambayo wanadamu hawaioni, lakini shetani anaiona. Ndio kwa maana unakuta una vita nyingi, lakini una neno ndani mwako, shetani yako anaiona. Amen, amen. Acha nikwambie habari moja. Yesu alikuwa tayari ndani ya tumbo ya mamake Maria, lakini hakuna siku wa majusi walichomoka. Haleluya. Biblia inasema Yesu ni neno, na Yesu, shabaha ya Yesu ilikuwa kutukomboa mie na wewe katika huu ulimwengu. Na tayari mulimwengu wa kiroho Yesu alikuwa, sababu aliambia kabla misingi ya kuzimu kuumbwa mimi nalikuwa. Yesu alikuwa pale. Na sasa wakati tu Maria anajifungua, Biblia inaniambia katika Mathayo 2:1-2, pale pale wa majusi ambao walikuwa wanasoma nyota wakachomoka, wanakia kutafuta nyota ya ule mtoto. Ule alikuwa mfalme wa wafalme, mkombozi. Kuna watu ambao wako hapa ndani ya mkutano, nataka Roho wa Mungu azungumze nao usiku wa leo. Una neno gani ambao unabeba ndani mwako ambao adui iko nafuatilia kila siku? Una neno gani ndani mwako? Yawezekana jamaa yako iko naangamia, lakini wewe ndio mkombozi, sababu Mungu ametia ile neno ndani mwako. Haleluya. Sasa wamajusi wanafika, ile tu mkufika pale wanasema mtuoneshe wapi mtoto. Kitu inanishangaza, kwa nini hawakwenda tafuta mama, lakini wanatafuta mtoto? Problema haiko mwenye alizala mtoto, lakini mtoto njo iko na neno ya ukombozi, angepasha kukomboa mie na wewe. Shie tuko na kudharau, lakini una neno kubwa ambao shetani iko naona. Ndio kwa maana utakuta vita iishe mu maisha yako. Kumbe kuna neno Mungu alitiaka ndani mwako ya kwamba wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mchuruzi mkubwa, wewe ni mtumishi ambaye Mungu atakufanya nabii wa mataifa. Na sababu ya ile vita vikainuka. Herode anasikia vile, Herode anashuka. Picha ya Herode ni shetani, picha ya Herode ni adui. Watu wakishasikiliza mafanikio yako ama unataka anza kufanya kitu, maadui wanajitokeza sasa. Wakati una mawazo fulani, adui achomoki, lakini wakati unaanza kufanya ile mawazo, adui anachomoka sasa. Ndio kwa maana utakuta kuna vita mingi ambayo tunapigana katika ulimwengu wa kiroho na hatujue. Uliza mweko pembeni yako, unabeba neno gani? Amen, amen. Ninaenda na Yeremia. Yeremia sura 2, mchungaji Foste soma pale sasa. Yeremia sura 2:21 inasema nini?
Yeremia 2.
21 inasema nini?
Nami nilikuwa nimekupenda,
Nami nilikuwa nimekupenda, nilikuwa nimekupanda, Nilikuwa nimekupanda
mzabibu mwema, Nimekuwa nimekupanda
mzabibu mwema,
mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa,
ndiyo mbegu nzuri kabisa,
imegeukaje
imegeukaje basi
basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu
kuwa mche usiofaa ya mzabibu
machoni pangu?
machoni pangu? Amena.
Amen.
Mungu jo iko nazungumzia hapa tena na nabii Yeremia, aseme mimi nilipandaka mbegu, nimetiaka neno ndani mwako, yawezekanaje wewe huko gisi nilikupandaka, nilikuwa nimekutia kama mtumishi. Mungu ni kama vile anaongea habari ya mshangao. Mungu anashangaa, mbona nimetia huyu neno, nimetia huyu atakuwaka mtumishi, kwa nini mimi namkuta miongoni mwa makorodo? Kwa nini huyu nilimfanyaka mwimbaji lakini namkuta sasa miongoni mwa makahaba? Sababu ile ndio ilikuwa ni mshangao yenye Mungu ameona hapa. Ama anaambia Yeremia kweli akasikitika, imekuwaje mimi nimekupanda mzabibu utoe matunda mazuri, lakini umetoa matunda mabaya. Na wewe uangalie jina lako ni kama wewe uwe na ndoa mzuri, lakini sasa wewe unakuwa wapi? Yawezekane wewe uendele. Mungu naye anashangaa. Yawezekana Mungu ametia kitu ndani mwako ya kufanya biashara, lakini anakukuta huko miongoni watu wanaanza kuwa na lomba. Inashangaza Mungu wetu. Uliza mweko tena pembeni yako, unabeba neno gani ndani mwako? Ile neno ndio itasababisha maadui wakupiganishe. Ile neno ndio itasababisha na hata wajamaa wakukatae. Mie ninashangala kitu kimoja ambao niko nasikia ndani mwangu. Watu ambao we unaweza kuwa na neno ya ukombozi ya kukomboa watu ndani ya jamaa, lakini kama wale watu wanakufuatilia wakuue, watabakia hivyo mpaka lile neno litimilike. Kumbe kuna watu ambao wanajifanya, wanawaza wanakomesha mtu, lakini wanajikomesha. Kuna mtu humu mwenye Mungu alitiaka neno ndani mwake ya kufanya biashara, na sasa kabla yeye ayaanza makampuni, wewe mwenye uko nalomba Mungu akupatie uchuruzi, ule mtu ni lazima aanze ile kazi ya kuangajewa. Sasa ule mtu kamupiga vita, unabakia vile, sababu ana neno ndani. Ni lazima ujiulize neno gani ninabeba. Na ile neno katika ulimwengu wa kiroho, kila mwanadamu Mungu anatia neno kubwa ndani mwake. Na ndio kwa maana shetani anawinda ile neno, sababu anaiona, sababu anaijua, sababu anaiwa huyu mtu. Na kitu yenye inanishangaza, shetani iko na kupropose fitire yako yenye utakuwa kesho. Shetani anataka akupe havyo leo. Ni lazima uambie shetani ile ni haki yangu. Amena. Mungu alisema atakufanya nabii wa mataifa. Kwa nini shetani akupropose ufanye hivi, utoe mtoto juu akufanye nabii wa mataifa? Lazima unaambia shetani ninabeba kitu ndani mwangu. Amen, amen. Nataka Mungu akusaidie unisikie kwenye tuko naenda. Naenda na Mwanzo 25, 29 hadi 34. Nyumbani mwao anakuta Yakobo alipiga msosi ya mzuri, na analomba Yakobo, e Bwana unipe na mie kwa ile chakula. Kuna watu hawasubiri Mungu awatendee neno alilolisema juu ya maisha yao, lakini wanatamani. Mmoja anakuambia usiache urithi wako, ujue ni neno gani unatembea nao ndani ya maisha yako. Na ndio kwa maana utakuta kuna mtu aliambiaka Mungu, mie natamani sana hapa Bukavu nisitokaki yako, sitaenda kafanya biashara. Ile ni neno kubwa ambao Mungu aliona ndani mwako. Na ile neno wakati tu unatoka, kila kitu nyotafanya kitaendeka. Ni lazima ile neno ulichunge vizuri. Na Yakobo akapata urithi katika kwanza kifamilia, kijamaa, akapata urithi mdogo, akakuwa wa kwanza. Na ile inanibariki sana. Amen, amen. Sasa acha niingie msomo langu vizuri. Kichwa ya somo inasema unabeba neno gani ndani ya maisha yako? Ndio kichwa yenye niko nazungumzia saa ya masomo ambayo niko nazungumzia. Yakobo Alipata urithi ya kijamaa, lakini kabla hajaendelea akupata kwanza jina katika ulimwengu wa kiroho. Biblia ndio iko nasema, Mungu anasema ombeni Mungu Baba uliye juu mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje kama huko mbinguni. Yale yote yenye naweza pia maisha yako katika ulimwengu wa kiroho inaboga deja kulibere. Maanake kama Mungu alisema atakupatia kitu fulani, ulimwengu wa kiroho unaachililia, ulimwengu wa kimwili hauwezi kuresist. Lakini kama wewe ukaze maombi, shetani ataikalia, anaizuia, anaanza kutia kifanana, ufanye hiki akiendeke, ufanye hiki akiendeke, ufanye hiki akiendeke. Amen, amen. Mwanzo 39:12 inasema nini? Tanisomea haraka 9:12. Yakobo akasema, Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyofanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Nawe ulisema hakika nitakutendea mema, nami nitakufanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari, usihesabika kuwa mwingi. Amena. Yakobo ndio yuko naongea hapa. Siku tu alipata ile urithi yenye ndugu yake alishindwa kujere juu ya chakula, Yakobo ugomvi ukaanza na ndugu yake. Kuna vita huko napitia leo, haiko sababu uko na pesa nyingi, haiko sababu wewe ni mrembo, lakini unakuwa na kitu kikubwa ambao Mungu amepanda ndani mwako. Mtu mwana anaweza kusema amena. Sasa nataka Roho Mtakatifu akuzungumuze ni kitu gani iko ndani mwako. Yawezekana ile biashara ndio adui iko nao. Yawezekana ile kisi unavyosomesha watoto ndio adui iko nao. Na sasa Yakobo tangu alipata ile urithi, ndugu yake Esau, vita ikaanza. Vita inaanza, vita inaanza, vita inaanza, vita inaanza. Hapa anakuwa mkimbizi. Lakini Mungu anamwambia Yakobo, wewe nilisema nitakufanya kuwa mchanga wa bahari. Rudia sasa nyumba yako, kwenye nyumba yako, kwenye jamaa yako, kwenye nchi yako. Kuna watu wako na neno, lakini lile neno linakuwa na adresi yake. Eske uko unanifuata? Haiko kila nafasi kitu Mungu alitiaka ndani mwako itatimilika. Na ndio kwa maana kuna makanisa yenye utaenda hamo, unaingia mwana kweli na ulimwengu wa kiroho unasahaulika. Amen, amen. Sababu haiko nafasi yako. Sasa Mungu anaambia Yakobo, urudie ndani ya jamaa yako, ndani ya nyumba yako. Kwa nini alimwambia arudie? Yakobo alikuwa na neno ya kusema kama Mungu atamfanya naye ndani ya uzao wake utakuwa mwingi. Oro uzao ifo ianzie kujamaa ya Yakobo, ifo ianzie mwinchi yabo, chu Mungu atimize lile agano alilolisema na Ibrahimu. Sasa ile agano yenye alisemaka na Ibrahimu haitatimilikia kule kwenye Yakobo alikuwa anakimbia. Na ndio kwa maana Yakobo anashuhudia, anasema siku nilitokaka mwetu nakimbia, niliendaka tu na fimbo, lakini leo mimi nakuwa na makundi mawili. Kuna watu nilikuambia wako hapa ambao ndio Mungu ametia ndani yao neno ya kujenga hii kanisa, na kabla waanza kufanya ile kitu kanisa litaangamia hapo. Kuna watu ambao Mungu ametia kitu ndani mwao ambao wataongoza nchi ya Kongo kule mbele, lakini hawatajijua kama wajitie mapenzi yao na kama wamtafute. Yakobo anarudia kwao, iko naogopa, anaogopa, anajiuliza, mie wabo, mie si niliuza kangu buriti juu ya chakula, nikafanya yangu msosi yangu mkubwa wangu, na njoo chuki kaanzia hapa. Sasa Mungu akalithibitisha ile neno. Mara mingi wazazi tunapatia watoto majina, ile jina tuko nayo, Lakini ile jina linaenda sambamba na jina ambayo tumekuwa nao katika ulimwengu wa kiroho. Inaenda sambamba na neno kubwa ambayo tumekuwa nao katika ulimwengu wa kiroho. Na sasa angalia kitu gani ambayo inaonekana sasa hapa. Yakobo ile tu kufanya kudanganya ama kufanya ujanja, akaiba urithi wa mkubwa yake Esau. Acha niruke kwa haraka pale. Lakini katika ulimwengu wa kiroho ile jina alikupata lingine jina. Ilibidi kukue jina ya kiroho ili ile neno ambao Mungu alisema litimizwe. Ukasoma pale Mwanzo 32 24 hadi 26. Biblia inasema siku moja sasa ikatokea Yakobo iko munjia, anachoka kukimbia, ashavukisha bibi yake na watoto yake wote, anasema wewe ukoya sio vile. Amen, amen. Ndio vitakuwa bikui. Nachoka kukimbia Esau. Kwa nini ndaenda nakimbia adui mpaka lini? Ndakimbia adui mpaka namna gani? Sasa Yakobo akasema nitafanyaje? Nabakia kwanza. Akalala nafasi moja, kulala pale kwenye alikuwa analala. Biblia inasema malaika wa Mungu akamtokea Yakobo. Bakashindana busiku yote mpaka asubuhi. Biko napigana na malaika. Yakobo alikuwa tayari na baraka ya kijamii, lakini baraka ambao angelipasha kuurithi katika ulimwengu wa kiroho hakukuwa, sababu alikuwa na kitu kizuizi, ile uwizi alilolifanya, ile uwerevu wa udanganyifu wenye alifanya kusudi achukue. Bakashindana na malaika usiku yote. Mimi nataka malizia neno langu, sitaki nikuchokeshe. Bakapigana usiku mpaka asubuhi. Na sasa alipigana usiku yote mpaka asubuhi. Yakobo tu iko naambia malaika, sitakuacha mpaka ufanye nini? Unibariki. Ile vita Yakobo alizifanya ni hatua zote unazozifanya ndani ya kanisa. Unasema sitaacha mpaka Mungu anibariki. Sikwambia uache ile kitu ambayo Mungu alisemaka atafanya maisha yako, take au yaona majibu mama. Leo uko naingia na mguu, lakini kesho utaingia mwenye gari. Niko nazungumza na mgonjwa umoya. Ikiwa Mungu alitiaka neno ndani mwako, wewe utakuwa daktari. Usiogope, hakuna magonjwa yenye itakuua, hakuna mashambulizi yenye itakupata. Hatua zote Yakobo akafanya, sitakuacha mpaka unibariki. Huyu mtu alikuwa na baraka lakini hakurizika. Kuna watu ambao wanarizika maisha mazito ambao wanaoipitia. Pengine biko naendelea, wewe uko tu pale pale. Pengine biko na avance, wewe uko tu pale pale. Lakini una neno, unatakiwa uwe na jina katika ulimwengu wa kiroho. Malaika anachomoka anafika sasa. Anaambia Yakobo, unaitwa nani? Aseme mimi njoo Yakobo. Malaika pale akaelewa kama maana Yakobo ni udanganyifu, ni wizi aliyoifanya bandugu yake. Akamwambia leo hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Wewe Israeli ni taifa kubwa, hautaitwa tena shomee, hautaitwa tena mtu wa kuangamia. Acha hii neema ikutembelee siku ya leo. Hautaitwa tena ile chini, sababu una neno ndani mwako. Ndani mwako ni lazima mtoke taifa kubwa. Yakobo, angalia kwenye neno na kiatimilika. Alipata bariere sababu katika ulimwengu wa kiroho hakukuwa na jina. Na wakati ulimwengu wa kiroho unalibere kitu maisha yako, Mungu akubariki, inaenda kufanya kitu. Ndio kwa maana nakuambia hautaitwa Yakobo tena mama. Hautaitwa mtu wa kuomba. Kwa wengine waliomba sababu na neno ndani mwako, ile neno ya kufanya biashara. Niko naongea na mtu mmoja, hautaitwa tena mtu wa kukataliwa, utaitwa na wewe mtu ambaye anaweza kufanya harusi. Haleluya! Acha hii neema izungumuze na roho yako. Unabeba neno gani ndani mwako siku ya leo? Unabeba neno gani ndani mwako ambao ulimwengu wa giza hautake kuachililia, ambao ulimwengu wa giza hautake kutupilia? Sikia nikwambie, katika ulimwengu wa kiroho shetani iko naona nyota yako, na sasa ile nyota anataka kuizuia, lakini siku ya leo vile umefanya hii hatua ya kufika hapa, hautaitwa tena Yakobo, hautaitwa tena mtu wa kulialia. Sikia nikwambie, si kila mtu anatakiwa kuona machozi yako.
Na hata adui yako wakati anaona machozi yako anasema ninamuweza. Hata moyo wako unaumia, fanya hatua. Kama ni kusifu sifu, kama ni kufika kanisani fika, uende ulize mama Ana. Alikuwa ana mtoto muda mrefu, anasumbuka, lakini neno ambalo alikuwa alibeba ndani mwake ikuwa tazalaka mtumishi wa Mungu Samueli. Na mama Ana aliteseka, mwenzake akamchokoza, tupia masemi, tupia maneno, maneno yote. Sikia, sikuona wapi maneno inageuza maisha ya mtu, lakini niliona kwenye maombi inageuza maisha ya mtu. Yale inayokushinda haiyashinda Mungu, yale ambayo inayokupita haiyapita Mungu. Lakini una neno ndani mwako, unatakiwa kuomba. Lazima uombe Mungu, lazima uombe. Ana kaingia ndani ya hekalu, akafika akalilia Mungu. Ana kuenda kuwafumu, ana kuenda kwa watu aende waambia shida lake. Unafanya hatua ya kuambia watu shida lako, lakini shida liko pale pale. Lakini wakati utaanza kuambia Mungu, maisha yako haitabakia vile. Bafuya wenye mko hapa, maisha yenu haitabakia vile, sababu muna nyota, muna neno Mungu ametiaka ndani mwenu, lakini adui akaiziwia msiishi ile neno. Ndio maana unafanya hiki akiendeki. Kumbe tatizo ulimwengu akiwa nyota yako wameizuia, nyota yako wameitilia mipaka. Ufanye hiki lakini kuna mtai hauwezi kutambuka. Usome lakini kuna masomo yenye hauwezi kupita. Na ufanye hiki, wengine walifanya nini? Sikiliza na kuambia, dawa ni moja, utaomba Mungu na maombi itapasula. Unaweza kosa inite ya kuita mtu mwenye iko Kanada saa hizi, lakini kwa maombi yako mama, maombi yako yanaweza mfikia na inaweza badilisha maisha yao. Tunataka omba Mungu. Kitabu ya Mathayo, kitabu ya Mathayo 13 24 2-6 inasema nini? Tusomee pale baba. Mathayo 13:24 inasema hivi: akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa na wenye nyumba wakaenda wakamwambia Bwana, mbona hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Amena. Hii ni jibu ya ile mbegu ambayo Mungu amepanda ndani mwako. Yamekuwaje? Ama ni swali ya kushangaza. Mungu ametia kitu kikubwa ndani mwako, lakini kwa nini jamaa yako iko vile na una ile kitu ndani mwako? Kwa nini kanisa liko hivi katika ukiwa na una kitu ndani mwako? Unaweza kufikiria kuanza kuwaza, ninaweza kufanya nini ndani ya kanisa? Naweza kufanya nini na nina kitu gani ndani mwangu? Sasa nyota yangu ni nyota gani? Lazima siku ya leo iangaze. Hapana kesho, hapana magharibi, hapana mchana, saa hii ifunguliwe. Na wewe kwenye unaenda wenye balikosa wewe upate, kwenye bakuzala wewe uzale, kama wanawake wa Kiebrania. Amen, amen. Biblia inashuhudia hapa, mtu mmoja anapanda maharagi, kisha wakati ya mavuno watu walisikia udhaifu, uregevu, adui akajipeza kwa siri akaingiza mihindi. Siku ya mavuno anaona mihindi ndio nakia kule. Aye, mimi nilipanda maharagi, mihindi ndio nachomoka. Ile ni njia za shetani. Shetani, kuna vita ambao viko na kupata mu maisha yako. Si kwamba wewe ulikosana na Mungu, lakini unakuwa na moyo ya kusaidia watu katika maisha yako. Na wale watu vile tuko na mpango na uko na mawazo ya kuwasaidia, shetani atakupiga vita sababu ya hili. Sababu hana uwezo ya kubadilisha nyota yako, lakini iko na uwezo ya kuacha nyota yako isiangaze, kukupatia kitu yenye iko kifanana, Kwenye wengine walipata mile, wewe unapata eno na riziki. Kwenye wengine walifanya kina kile, wewe uendelee. Sasa simama pale kwenye huko, tutaomba Mungu na kusi usimame pale, tutaomba Mungu siku ya leo. Wewe ndio unajua nyota gani umebeba ndani mwako, ni neno gani umebeba ndani mwako.